Napenda kumshuhudia Yesu kwa kuwa Jumapili nilikuja hapa, nilikuwa kwenye huduma kawaida hapa kanisani. Baada ya hapo ifika saa 11 nikawa nimeondoka, nimepigiwa simu kwamba mtoto anaumwa. Nilipofika kule nyumbani nikamchukua mtoto, nimetoka naye huku Sanawari ya Juu, nimefika hapo karibu na ile daraja la Makiri. Huyu mtoto akawa amegeuza macho, akawa amekakamaa, akawa hawezi kupumua vizuri. Baada ya hapo nikampeleka hapo duka la dawa, nikamwambia huyo ambaye yuko hapo pharmacy, nikamwambia bwana, mwanangu anaumwa. Akaniambia huyu mtoto anakufa alafu unamleta hapa, toka nje nenda hospitali. Nikamchukua nikapanda naye toyo, nimefika hapo Sanawari Mataa, mtoto akawa amekata kauli, akawa ameng'ata ulimi, amefungua macho na akawa ametoa ule udenda mzito ambao wanasema ni dalili ya degedege. Lakini namshukuru Bwana Yesu, nilifika kule hospitali nikamfikisha pale. Baada ya kumfikisha, manesi nilipofika pale wakaniambia, huyu mtoto ana hali mbaya sana, umwache, homa imepanda, kwa hiyo imekuwa degedege, mlaze hapo, toka nje. Nikamlaza. Baada ya dakika 5 kuna mtoto ambaye pia nilimkuta pale ana hali ile. Yule mtoto alikuwa ni wa kike wa mtu ambaye nilimkuta pale, alifariki pale pale. Baada ya kuona yule mwingine amefariki, akaniambia wewe baba mtoto ingia ndani. Nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani wakaniambia mvue mtoto nguo zote, nikamvua. Baada ya kumvua wakachukua dawa fulani hivi kama zile za dawa za UTI wa mama wanajua, wakamsukumia mtoto kwenye sehemu ya haja kubwa. Ile dawa ilipowekwa kwenye sehemu ya haja kubwa, huyu hapa akazimia. Nikamtafuta tena kuhani. Baba akaniambia usiogope, hebu ngoja nimwombee mtoto. Baba ndio pale akaomba kwa njia ya simu. Nikaona Daudi ameanza kurusha mguu mmoja na mwingine na mwingine, akawa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Kuhani, wewe ni baba, nashukuru kwa sababu mimi sikuwa na chochote cha kusema, lakini nakumbuka siku moja ulisema hapa, anayefanya kazi ya Yesu naye Yesu atamlipa jinsi anavyofanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakupenda, tunakushukuru.
Amen. Amen.
Baada ya hapo kumrudisha nyumbani. Kumrudisha nyumbani, ile dawa ambayo alikuwa amewekewa kwenye mfumo wa haja kubwa, mtoto akawa hakojoi, ajisaidii, tumbo huwa linajaa tu. Nikasema sasa nitafanyaje tena? Nikamshikisha kuhani, akaniambia Alphonse, usiogope, mtoto apokee uponyaji. Nikawa nimekaa juzi, wakati toka Jumapili ile, baba nafikiri ni Jumanne alipita, alikuwa na Waliali Mbise, nikakutana naye akatukuta hapo kwa Paulo. Nikamwambia baba, Daudi anauma. Akaniambia Alphonse, na wewe madhabahuni. Nikamng'ang'ania kuhani pale mpaka watu wakashangaa. Nikamwambia kuhani, naomba unisaidie. Nikamng'ang'ania baba, akaniambia ina dakika ngapi? Nikamwambia 10. Akaniambia na madhabahuni kwende? Nikamwambia, akalisema dakika 15. Nikamwambia baba, twende dakika 5. Baba, nakushukuru kwa sababu ulifika pale nyumbani. Mheshimiwa Elisante baba kuhani alipofika pale ndani kwangu, alipoingia pale nikaona mpaka nyumba harufu imebadilika. Nikasema kama ni hivi ni Yesu.
Labda wewe harufu haijabadilika, ndio maana upige makofi. Piga makofi na vigelegele basi.
Bwana Yesu atukuzwe. Harufu iliyobadilika ni harufu ya manukato ya Yesu. Baba, karibu, ninakupenda na kushukuru. Na baada ya kuhani kuingia, nikatamani nimchukue mtoto kitandani nimpe baba, nimwambie baba, mtoto yuko hivi na hivi. Nilipofika baba aliponiangalia akajua huyu mtu ameingiwa na stress. Akaniambia Alphonse, tulia, tulia, kaa pale. Nikakaa. Baada ya kukaa pale, tukakaa kidogo, nikamwambia kuhani, yule mtoto alikuwa ameziba haja, huyu hapa hajajisaidia, hafanyi chochote. Ndio nikamwambia ngoja nimnyanyue. Akaniambia usimnyanyue, namuombea hapo hapo kitandani. Mheshimiwa kuhani alisimama pale, baba wa kiroho, akaenda akutamka mambo mengi.
Alimshika tumboni, mgongoni, kichwani, akasema, wewe pepo uliokuwa ndani ya huyo mtoto, chomoka na uondoke. Tukakaa kidogo, nikaona mtoto amegeuka upande wa pili. Alipogeuka upande wa pili akawa amekojoa. Nikasema hiyo ni ishara ya Yesu kupewa utukufu.
Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Tukaondoka naye, nikamsindikiza, akafika hapa madhabahuni, akaniambia usiondoke bila kushukuru madhabahuni ndio uondoke. So nilikuwa naenda kuchukua barua ya rufaa pale Kaloleni ili mtoto aende apigwe bomba. Namshukuru Yesu nimefika hapa. Baba akaniambia kaombe. Niliporudi kule jioni nikachukua ile barua, nimesahau kuja nayo hapa baba, nikarudi nayo nyumbani ili Jumatatu kesho mtoto aende apigwe bomba. Lakini nilipofika nyumbani mtoto akajisaidia mavi mengi.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Baada ya kujisaidia mavi mengi, nikampigia yule nesi simu, nikamwambia nesi, kile kidonge ambacho ulikuwa umemwekea mtoto kimetoka kwa njia ya haja kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema umetumia dawa gani? Nikamwambia nimemshirikisha baba yangu wa kuhani. Akaniambia wachungaji wengine ni moto hawasogelewi, kwa hiyo usimlete mtoto Jumapili, mpeleke kanisani. Ndio nimekuja naye hapa kuhani.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Haleluya. Haleluya.